نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika kumcha Mwenyezi Mungu kunawajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu, ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Bwana wako, bilhikma, kwa hikma, walmau'izati alhasana, na mauidha yalokuwa mazuri, wajadilhum, na ujadiliane nao hao, billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni mzuri zaidi. Kwa aya hii tukufu ambayo tumeanza nayo, ndipo tunapata kichwa cha maudhui kinachosema adabu za kupeana nasiha. Adabu za kupeana nasiha. Tumezungumza hadithi iliyotangulia, tukatoa maudhui nne ndani yake iliyokuwa ikisema ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha. Sasa katika kupeana nasaha kuna adabu zake, ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia katika maneno haya matukufu, i'lam anna an-nasihata laha adab, jua basi ya kwamba nasiha au kunasihiana kuna adabu zake na utaratibu wake. La budda min alqiyami biha, hapana budi mtu asimame na adabu hizo anapotoa nasaha, hatta tanshariha nufus, mpaka zije fungukiwa nafsi za wale wenye kunasihiwa. Linushika, kwa nasaha yako unayoitoa, watakbalaha, na zikubali hiyo nasaha yako. Ukiwa na huo utaratibu, nafsi zenye kunasihiwa zitafunguka, vifua vitakuwa viko tayari na zitaweza kukubali nasaha kama hiyo. Ya kwanza katika adabu ambao wameieleza as-salafu salih, wanasema al-ikhlas. Kwanza ni kuwa na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka Uwe na ikhlasi ya ile nasaha unayoitoa kwamba naitoa lillahi subhanahu wa ta'ala, na nasihi mwenzangu kwa ajili ya Allah, sio kwa lengo jingine. Fala yambaghi linasihi, haifai kwa mwenye kutoa nasaha, an yakuna qasduhu, iwe kusudio lake, idhara rajahati aqlihi, kwamba yeye lengo lake ataka kudhihirisha kwamba yeye ndiye mwenye akili kali zaidi, yeye ndiye mwenye akili ya nguvu zaidi, yeye ndiye muelewa zaidi, kutaka kuwaonyesha watu kwamba hiki ndicho kichwa kilichofahamu kuliko hivyo vyenu vingine. Haipasi kwa mwenye kutoa nasaha akasahau ikhlasan lillah, akafikiria kwamba yeye ndiye mwenye kichwa chenye fahamu peke yake, yeye ndiye mwenye akili yenye nguvu kabisa. Au katika kutoa nasaha kwake awe anakusudia fadhihata, kufedhehe, kumfedhehi almansuh, yule mwenye kunasihiwa, ikawa lengo lake ni kumfedhehesha anayemnasihi. Haifai kuwa sampuli hiyo. Kuwa na ikhlas, sio kujionyesha kwamba una akili zaidi au kukusudia kumfedhehisha yule unayemnasihi, watashhir, na kuonyesha ati kwamba wewe ni mashuhuri zaidi. Utakuwa umekwenda kinyume na adabu za kutoa nasaha. Kuwa na ikhlas. Fayakun, ili iwe kwako wewe mabda nasihati, msingi na uanzilishi na tokeo na chimbuko la nasaha yako, ataqarruba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Unatoa nasaha ili ujikurubishe zaidi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyeshinda na kutukuka. Ukiwa sampuli hiyo, fil imtithali, huko kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu uwe ni katika utekelezaji. Naitoa nasaha kwa ajili ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeniamrisha, aliyesema watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kwa hivyo naifanya kwa ajili ya Allah, amtathilu amra Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nafi ikhwanihi, na kuwakanya wenzake waliache lile baya. Hii ni ya kwanza katika adabu za nasiha. Pili, alla taktuma nasiha, usifiche nasaha, usinyime mtu nasaha. Fa inna min haqqi akhika alaika, hakika miongoni mwa haki za nduguyo juu yako, antunasihahu, ni umnasihi yeye. Idha raaita minhu, pindi uonapo kwake yeye. Idha raaita minhu, pindi uonapo kwake yeye, khalalan, kuwa ana nini? Teleza teleza, wa aiban, na ana nini? Aibu fulani. Basi wewe umnasihi yule bwana kwa mambo yake ya aibu au kwa teleza zake za makosa. Fala tahmilannaka al mujamala, usibebwe na kujipendekeza kwake yeye. Unapoona mwenzako amefanya kosa, atu ukawa humwambii, hujipendekeza tu, wewe wajifanya mwema tu, wamnyamazia tu. Hili kaa ukijua tarkuha, kuiwacha hiyo nasaha ni jambo ambalo limepelekea ila laana, watu Kupata laana, watu walipata laana walotangulia, kama tunavyoambiwa ndani ya Qur'ani tukufu, lu'ina alladhina kafaru, hakika wamelaaniwa wale ambao wamekufuru, min bani Israil, katika Bani Israil, ala lisani Dauda, kwa kupitia kwa maneno ya Mtume Daud wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana wa Maryam. Nini? Mbona walilaaniwa? Kipi walichokosea? Ni kukosea kunasihiana, wakaacha kunasihiana. Mwenyezi Mungu asema kanu, kwa sababu wao walikuwa la yatanahauna an munkarin faalu, walikuwa hawakatazani, hawapeani nasaha ya kuuacha munkar ambao walikuwa wao wakifanya. Faaluhu labisa ma kanu yafalu, lilikuwa ni baya mno walilokuwa wakilifanya. Angalia, walikosa kunasihiana wakapewa laana. Ilikuwa tabia zao, mtu amwonapo mwenzake anafanya ubaya, akitaka kumnasihi, basi mwenye kunasihiwa hufanya njia yoyote akamkaribisha kwake au akamuonga kitu, ikawa ni basi yule bwana siku nyingine amuonapo katika ubaya hamwambii chochote na kumnyamazia, ikawa ndiyo wao sababu ya kuipata laana. Kwa hivyo tusiseme ni laana kwa Mayahudi peke yake, mwendo huu tukenda nao sisi, ubaya ikiwa wafanyika na hatutoi nasaha ili tukakatazana, basi laana pia na sisi itatufikia. Wanusu, na hii nasaha kaa ukijua liakhika, kumnasihi nduguyo almuslim Muislamu, jaalahu nabiyu, ameifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min alhuquqi sita, ni katika haki sita. Tumeambiwa kuna haki sita kati ya Waislamu kufanyiana, na akasema wa idha stansahaka, na anapoomba nasaha na anapohitajia nasaha mwenzako, fansah lahu, mpe nasaha. Kwa hivyo hakuna haja ya wewe kuficha nasaha. Toa nasaha kwa mwenzako. Unapoitoa basi utakuwa wewe umefanya adabu katika adabu za kupeana nasaha. Tatu, ikhtiyaru. Jambo la tatu katika adabu zake ni kuchagua afdal asalib, kuchagua uslubu ulobora zaidi ambao utakuwa alyaqu bihi, alyaqu bilmansuh, utakaoambatana na mwenye kunasihiwa. Na hata mfano ikiwa umetumia uslubu kumnasihi mwenzako mara ya kwanza hakunasihika, usije ukasema basi nilishamwambia. La, pengine njia ile haikuwa ni yenye kufaulu katika kumnasihi. Tafuta njia nyingine ya pili umnasihi, na ukaona katika njia ya pili bado, nenda utafute nyingine umnasihi, usichoke. Hivi ndivyo inavyotakikana, tusiwe ni wenye kunyamaziana. Aonshamwambia mtu mara moja yatosha. Tafuta ili wewe ufaidike na mwenzako afaidike, kwa sababu ukifanya hivyo unatafuta mazuri na unajijenga na unatafuta radhi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huku kutafuta njia nzuri ya kumnasihi na usulubu mzuri wa kumnasihi, isiwe unaambiwa isiwe bila ghilza, kusiwepo na nini? Ghilza, miji hasira na ukali kwa yule unayemnasihi. Wa kaswa, uwe mgumu Bilhikma, bali uwe na hikma. Na hapa tufahamu hikma ni nini. Hikma ni kuweka kitu mahali pake. Usije ukafahamu hikma ni upole tu. La, hunaka amakin tahtaju ila lutf, kuna sehemu zahitaji upole na huruma zaidi ni hikma, na kuna sehemu ambazo zahitaji ukali, na hiyo ni hikma. Lazima watu wajue, usione kwamba hikma ni upole tu. Kuna pa ukali na kuna pa upole. Sasa basi, waambiwa bil hikma, kwa hikma, wal mauidha, na mauidha alhasana, yaliyokuwa mazuri, wa husni taamuli, na maamiliano mazuri na yule unayemnasihi, wa afdalil awqat, na utafute wakati ulio bora wa kumnasihi yule mtu. Kwenda ikawa pale sipo mahali pake, ukamtafutia makini, ukamnasihi, akaikubali nini nasaha yako. Ametaja mwanachuoni Muhammad Said Raslani ya kwamba kuna hikaya mashuhuri sana imezungumzwa, anna rajulan samia adhana adhuhr, kwamba kuna mtu alisikia adhana ya sala ya adhuhuri, fakharaja mutawadhia, akatoka nyumbani kwake na udhu wake, liyuaddiya salata, kwenda kuitekeleza ile swala. Famarra birajulin, bwana yule aliyekuwa yuenda msikitini kuswali akapita mahali kuna mtu ala nakhlati, yuko juu ya mtende. Alipomwona akasimama yule bwana aliyetoka na udhu enda kuswali, akamwambia, a anta asam, wewe ni kiziwi? Ala tasma, husikii? Al-abad, wewe uko mbali sana. Alhimar, punda wewe. Annasihi, mpaka amemwita punda. Inzil fasalli, shuka ondoka swali. Faqala, akasema yule bwana aliyoko juu ya mtende, intadhir in kunta rajulan hatta anzil, ningoje ikiwa mwanamume kweli mpaka nshuke. Yule bwana aliposikia yale maneno asema faghatta wajha, akajifunika na akainama chini, akakimbia akaenda zake kuswali. Akamwacha yule bwana juu ya mtende, akaenda zake kuswali. Thumma, kisha huyu bwana taamala, akataamali kwa maneno aliyoyasema, yani taamala alwasila, akataamali njia aliyoitumia kuzungumza na yule bwana. Faqala, akajiambia mwenyewe, alwasila inna alwasila khata, hakika ule wasila niliotumia ulikuwa na makosa. Kanat alghaya, ilikuwa upeo na malengo, an yanzila dhaka rajul fayusalli, ashuke yule mtu aje kusali. Walakin alwasila khatia, lakini njia niliyoitumia ilikuwa ya makosa, malengo hayakufikia. Akarudi akaenda zake nyumbani. Thumma samia adhana al-asr, akasikia adhana ya alasiri, akatoka tena akaja akapita pale pale. Faraa dhalika arrajul ala ruusi nakhla, akamuona tena bado yuko juu ya mtende, ya kwamba yuwarekebisha shay'an min al-tamr, vitu katika mitende yake, juu tende zile anazishughulikia. Faqala barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki. Wa manaaka min arrizq, Na akupe kutokana na riziki za tende za mwaka huu. Falaallaka, huenda wewe, min taabi, kutokana na taabu ya kushughulika na hii mitende, ma samita adhana dhuhuri, hukuweza kuisikia adhana ya dhuhuri. Fahal laka an tanzila wa tusalli al-asr, onaje wewe lau utateremka uende ukaswali alasiri? Yule bwana aliyoko mtendeni akasema, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubariki. Akashuka mpaka chini. Aliposhuka akamwambia, leo ningeshuka wakati ule nikapambana na yule punda, la aujatuhu dharban, ningelimpiga nkamuumiza, lakini wewe umenipa nasaha nzuri. Akafuata naye akaenda kusali. Nafsu rajul, mtu yule yule yeye sasa amtukana kuwa ni punda, hata amemsahau. Sasa angalia, mtu mmoja huyo huyo mmoja kiasi fulani, sasa naye arudi ameitwa punda, japokuwa hamtambui kuwa ndiye yule yule. Mtu yule yule sasa arudi amwombea Mungu. Ni kwamba wasila wa kwanza ulikuwa umekuja kimakosa katika nasaha, wasila ya pili umekuja vyema na ghaya ikapatikana. Kwa hivyo lazima tukitoa nasaha iwe nasaha ambayo inaambatana na mtu na wakati unaofaa na uslubu uliokuwa bora. Vile vile katika nasaha adabu zake ni kuitoa nasaha kwa siri, ni bora zaidi kuliko ayana kati ya watu. Unapoitoa kati ya watu mtu mmoja, lakini hadharani, mara nyingine inakuwa ni taubiha, kumwazirisha, na hapo mara nyingi inapelekea mtu asisikilize ile nasaha. Ndipo mmoja katika salafu akasema kuwa man wa'adha akhahu, mwenye kumpa mawaidha nduguye, sirran, kwa siri, faqad nasahahu wa zanahu, hakika amemnasihi na amempamba kabisa. Waman wa'adha akhahu, na yeyote mwenye kumpa mawaidha na kumnasihi mwenzake, jaharan, wazi wazi, katika kadamu nasi, faqad fadhahahu washana, hakika amemfedhehi na amemchana chana akamshusha hadhi. Ndipo Imamu Shafii naye akasema katika maneno yake au mashairi yake matukufu, taamadni binasihatik fi infiradi wajannibni nasihata fi ljamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istimaa' fa in khalaftani wa asaita amri fala taghdab in lam talqa ta'a. Imamu Shafi asema ya kuwa nitafute katika nasaha zako uninasihi nikiwa peke yangu, na uepuke kabisa kuninasihi katika gengi la watu. Hakika nasaha baina ya watu, yani ikiwa katikati ya watu kuna sampuli ya taubih, yani ya kuwazirishana na kujereshana, la ardha istimaa, mara nyingi hakuna kujitokeza kwa kusikiliza hilo. Fa in khalaftani, ukikhalifu haya ninayokwambia, ukenda kinyume, wa asaita amri, na ukaasi amri yangu hii ninayokwambia, fala taghdab, usikasirike, in lam talqa taa, ikiwa hutopata taa ya kutii nasaha yako. Ukiniona sikukutii, shauri yako, kwa sababu umekuja visivyo. Mwisho kabisa, imtithaluka lima tansahu bihi. Mwisho katika adabu ni wewe kutekeleza lile ambalo unanasihi wenzako.
Hakikisha ikiwa wewe unatoa nasaha ya kuelekeza watu katika kheri, wewe uwe mstari wa mbele katika ile kheri. Unatoa nasaha kukataza jambo, uwe wewe ndiye unakatazika mbele, kwa sababu ikionekana wewe uko mstari wa mbele katika kulielekeza jambo ambalo ni zuri na wanasihi watu, watu watalifuata moja kwa moja. Wewe uko mstari wa mbele kulikataza jambo na wewe mwenyewe uko tayari kuliacha na unaliacha, basi ni rahisi kusikika na kufuatwa. Kinyume yake ni kwamba ikiwa ni kinyume na hivyo, basi watu hawatakuwa tayari, hawatakubali kwa haraka lile ambalo wewe unalikataza ama unaliamrisha. Ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia sisi, ataamuruna nnasa bilbirri watansawna anfusakum, hivi nyinyi mwaamrisha watu wema na mnasahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, nyinyi mwasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu hamutii akilini. Kwa hivyo ikiwa una nasihi, hakikisha ile nasaha unayoitoa wewe uko mbele katika kuifuata, ndipo litakubalika zaidi. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kufuata adabu za kupeana nasaha, na atupe masikio ya kusikiliza nasaha, na atupe nyoyo za kukubali nasaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.